Ndugu zangu na wazee wangu wa Tanga, asubuhi nilikuwa Muheza na kutembelea hospitali ya wilaya ya Muheza ambayo kwa kiasi kikubwa imeshajengwa na imeanza kutoa huduma kwa wananchi. Lakini pia tumekwenda kuzindua mradi wa maji pale Muheza, maji ambayo yanatoka Pongwe yanakwenda kupelekwa Muheza na yatahudumia watu wa eneo hilo. Na hapa niwapongeze sana Wanapangani kwa kupata halmashauri mpya. Lakini nimemalizia kuangalia ukuta kama nilivyosema na kuongea na wananchi nikiwa hapa. Ndugu zangu wa Pangani, hongereni sana, jengo ni zuri mno. Nataka niwapongeze wasimamizi wa jengo, wanafuata miongozo tunayoitoa serikalini katika kujenga jengo lile. Nimelitizama kwa macho, jengo lina ubora mzuri unaohitajika. Kuwa na jengo zuri ni jambo moja, lakini huduma kwa wananchi ni jambo jingine. Sisi tunajenga majengo mazuri, tunakarabati majengo ya halmashauri nchi nzima. Wafanyakazi wa halmashauri nao wajikarabati, kwa sababu sisi kama serikali kukarabati wafanyakazi ni kuwapa miongozo na kuwapa elimu ya kufanya kazi, lakini mioyo yao hatuwezi kuikarabati, wanaweza wakafanya kazi hiyo wao wenyewe. Kwa hiyo nimewaomba wajikarabati ili watoe huduma muhimu na huduma stahiki kwa wananchi wetu. Wasikae pale ndani wakapepewa na upepo na viti vya kuzunguka, alafu huduma kwa wananchi hakuna. Chama cha Mapinduzi kuangalia utendaji mle ndani, mtuambie idara gani inafanya vizuri, idara gani haifanyi vizuri. Mkoa ukiwasilisha taarifa kwetu, tutajua halmashauri gani inafanya vizuri, halmashauri gani haifanyi vizuri. Wakati wa watu wa serikali kuwaongoza wa chama, huu sio. Huu ni chama chenye ilani kuongoza serikali. Ndugu zangu, wiki hii tunayoanza leo ni wiki ya maji. Pale Muheza nimezindua mradi mkubwa wa maji, lakini nataka niwahakikishie kwamba ndani ya mkoa wa Tanga kuna miradi mingi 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 ya maji. Sasa hivi Tanga inapata maji kwa 62% kwa wastani wa mkoa. Lengo letu kama serikali ni kuhakikisha wakazi wa vijijini wanapata maji kwa 85% na wale wa mjini kwa 95% ifikapo mwaka 2025 tunapomaliza muda wetu wa awamu ya 5. Leo hii tumezindua mradi tukiwa Pangani. Tarehe 22 tunakwenda kuzindua mradi pale Mkuranga, na kutoka hapo tunakwenda kutembelea miradi yote ya maji ndani ya Tanzania. Lengo ni kuona changamoto zilizopo, ufanisi unaoendelea na kuhakikisha miradi inamalizika kwa wakati na Watanzania wanapata maji safi na salama katika maeneo yao. Kutunza mazingira katika maeneo ya vyanzo vya maji ili maji yasikauke, ili vyanzo vile tulivyovuta maji viendelee kutupa maji, maumbile yake yaendelee kutoa maji na wananchi waendelee kupata maji. Mnapokata miti halmashauri zetu, naomba sana simamieni mazingira katika maeneo yenu. Watu wasikate miti kwenye vyanzo vya maji, wala wasikate miti ovyo ovyo popote pale. Wizara yangu kupitia Mheshimiwa Waziri hapa, tumekuja kuona kazi tuliyofanya ya mita hizo 900 na ngapi za ukuta tulioujenga, na tunajua kabisa kwamba kuna upande wa pili na kuna upande huu huku ambapo ukuta haukufika. Nimetoa agizo kwa waziri watumie njia waliotumia kupata fedha za kuta hizi walizojenga mwanzo, ili tuweze kuweka upande wa pili wa ukuta. Lakini pia nitoe wito kwa serikali ya wilaya hapa pamoja na halmashauri. Tayari kama nilivyosema, nimeshuhudia vigeti vigeti vya vihoteli vya utalii hapa, na wenyewe wamekimbilia maeneo yenye fukwe, wawe wawekezaji wa ndani au wawekezaji wa nje, na wenyewe watuchangie katika kujenga hizi kuta. Bahari hii itakapokula ardhi hakutakuwa na uwekezaji. Kwa pamoja na kwamba sisi tunalibeba kama serikali kwenda kulitafutia fedha, lakini na wawekezaji wachache waliokuweko hapa na wenyewe wachangie kwenye hili. Na niwaombe sana wananchi, kama mlivyoombwa, Kudumisha amani, kushirikiana, kujenga umoja, tujenge taifa letu, tupae kiuchumi na Tanzania twende na sifa yetu kama jina letu lilivyo zuri Tanzania, basi tuende na sifa yetu hiyo ya Kitanzania. Niwaombe sana kutunza na kuisimamia miradi hii. Ndugu zangu, wiki hii tunayoanza leo ni wiki ya maji. Pale Muheza nimezindua mradi mkubwa wa maji, lakini nataka niwahakikishie kwamba ndani ya mkoa wa Tanga kuna miradi mingi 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 ya maji. Sasa hivi Tanga inapata maji kwa 62% kwa wastani wa mkoa. Lengo letu kama serikali ni kuhakikisha wakazi wa vijijini wanapata maji kwa 85% na wale wa mjini kwa 95% ifikapo mwaka 2025 tunapomaliza muda wetu wa awamu ya 5. Leo hii tumezindua mradi tukiwa Pangani. Tarehe 22 tunakwenda kuzindua mradi pale Mkuranga, na kutoka hapo tunakwenda kutembelea miradi yote ya maji ndani ya Tanzania. Lengo ni kuona changamoto zilizopo, ufanisi unaoendelea na kuhakikisha miradi inamalizika kwa wakati na Watanzania wanapata maji safi na salama katika maeneo yao. Kutunza mazingira katika maeneo ya vyanzo vya maji ili maji yasikauke, ili vyanzo vile tulivyovuta maji viendelee kutupa maji, maumbile yake yaendelee kutoa maji na wananchi waendelee kupata maji. Mnapokata miti halmashauri zetu, naomba sana simamieni mazingira katika maeneo yenu. Watu wasikate miti kwenye vyanzo vya maji.